Ongeza tena makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu Revival Choir. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, sitaogopa kitu chochote. Haleluya. Dominiko, karibu kwa pamoja.
Na nguvu na mamlaka. Tumekuja mbele zako wakati huu, saa hii, Bwana wa majeshi. Tunakuja kukushukuru kwa sadaka zetu ambazo umetujalia. Tunaomba neema yako ituongoze na sadaka hizi zikafanya kazi yako sasa na neno lako. Tunaomba haya machache kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Basi karibu tuweze kumtolea Mungu sadaka, na baada ya Jafet watamalizia Haleluya Kwaya.
Sijasikia kelele za shangwe. Haleluya. Amina. Kama nilivyo.
Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Anayependwa maana yake ndani yake kunakuwa kuna uzima, na mtu asipopendwa ndani yake uzima unaondoka, sababu utamkuta wakati wote anakuwa na stress, moyo wake unaugua. Leo tutajifunza kwa watu watatu kutoka kitabu cha Luka mstari wa 10, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 37. Ukisoma hapa utaona mtu mmoja aliyekuwa akitoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Maandiko yanasema mtu huyu alipokuwa akitembea njiani alikutana na wanyang'anyi, alafu hao wanyang'anyi wakamvamia, wakampiga, wakamuumiza. Maandiko yanasema wakamwacha nusu mfu, kwa maana walimwacha akiwa katika hali mbaya. Lakini katika hali hiyo mbaya ya kutokujiweza, maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa akipita. Huyu alikuwa ni Mlawi. Alipopita katika lile eneo akamwona. Alipomwona alimwangalia, alafu maandiko yanasema akapita kando, maana yake hakumsaidia, akapita kando akaondoka. Lakini muda huo tu mfupi akapita mtu mwingine, maandiko yanasema kuhani, alikuwa ni kuhani. Alipopita na yeye akamwona, alipomwona yeye pia hakumsaidia, akapita kando akaondoka. Lakini akaja mtu wa tatu, maandiko yanasema huyu aliitwa Msamaria mwema. Alipomwona kuna vitu viwili vilitokea. Kwanza anasema alimwonea huruma, alafu baada ya kumwonea huruma tuwasaidie wengine, tusaidiane sisi wenyewe. Ukimwona mwenzako anaenda kudumbukia kwenye shimo, usiseme ngoja adumbukie mwenyewe, au ukamwacha akadumbukia alafu ukasema ah, nilijua tu, nilikuwa najua tu. Hapana, usiseme hivyo na usingoje hilo litokee, ila ukiona basi, kwa sababu una upendo, hebu msaidie kabla hajaingia shimoni, msaidie na wao watakupenda. Na kama wewe ni mfanyakazi, onyesha upendo kwa wafanyakazi wenzako kwa dhati. Ukionyesha kwa dhati, na wao watakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali fulani nilienda, ilikuwa ni kampuni moja unavyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona watu wengi wanazungumza maneno tofauti mabaya kwako, ujue kabisa baraka hazipo. Lakini ni matumaini yangu kwamba sisi sote tulioko mahali hapa tuta mwambie kama haupo, anza kutengeneza sasa. Anza kutengeneza sasa. Lakini kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 21, neno la Mungu linasema penye pendo hakuna hofu. Penye pendo hakuna hofu. Mahali penye upendo kuna amani. Amani inatawala kwa sababu kuna upendo. Kwa sababu hata yeye anasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili sisi tusipotee. Maana yake ni nini? Kwamba mahali penye upendo pana uzima. Mahali penye upendo mtu hawezi kupotea, na mahali penye upendo pana furaha na amani. Na tunaomba iwe hivyo kwamba katikati yetu amani itawale, katikati yetu furaha itawale, katikati yetu tuzione baraka za Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaogopa. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yametuambia kwamba mahali penye upendo hakuna hofu. Kwa hiyo kama upendo utakuwepo, hautaogopa. Hapa tuna wanafunzi. Upendo ukiwepo, mwanafunzi hawezi kuogopa kumuuliza mwalimu wake kitu asichokijua. Lakini kama upendo haupo, huyo mtoto hawezi kukuuliza. Si anaogopa? Hawezi kukuuliza.
Msaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Na msiogope. Lakini nimalize na kitabu cha Yohana 13 mstari wa 34. Upendo ni amri. Neno la Mungu linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Anayezungumza maneno haya ni Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake kwamba wapendane kama yeye alivyowapenda, lakini anatuambia na sisi wenyewe tupendane kama yeye alivyotupenda. Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, muulize mwenzako kwamba ndani ya nafsi yako sasa upo. Amekwambiaje? Amesema ndio au hapana? Ya Mungu inatutaka tupendane. Basi baada ya neno hili fupi, ninakutakia Mungu akupe amani leo. Mungu akupe amani leo. Kama kuna huzuni moyoni mwako, kuna uchungu moyoni mwako, Mungu akupe amani leo. Unapotoka hapa, utoke na amani ya Bwana. Akupe ushindi kwa kila utakachokutana nacho. Watoto wazuri, mbele yenu kuna mtihani, Mungu awape kushinda. Kupitia upendo wa Kristo, Mungu awape kushinda. Na Anazak historia kwa Tanzania kwa mara ya kwanza kwamba Anazak inafanya vizuri Tanzania kuliko shule zingine. Haleluya. Vijana wetu mikononi mwako, tunawaleta watoto wetu mikononi mwako, watoto hawa wa darasa la saba ambao wanaenda kufanya mtihani wiki ijayo. Naomba Mungu kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, kwa maana umetuambia kwako mambo yote yanawezekana, kwa jinsi ulivyotufundisha vizuri. Baba wa mbinguni, tunaomba uwashindie. Tunaondoa kila kikwazo kilicho mbele yao, kila vikwazo vitakavyoinuka mbele yao tunavikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mikakati ya shetani iliyoandaliwa kuzuia mafanikio yao tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu na mamlaka yote ya giza yaliyojipanga kuharibu ushindi yakashindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila majeshi ya kuzimu, kila majeshi ya nguvu za mapepo, kila majeshi ya nguvu za majini, kila majeshi ya nguvu za wachawi, kila majeshi na nguvu za washirikina zilizojipanga kuzuia ushindi wao tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo, zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini tunakuomba Mungu ukasimama kwa mtihani. Bwana, wasaidie kushinda, wasaidie kufanya vizuri, wawezeshe kushinda zaidi ya kushinda. Tunahitaji kuandika historia mwaka huu, Mungu wa majeshi. Anazak andika historia mwaka huu, watoto hao waandike historia mwaka huu, watoto hao wapate ushindi wa kishindo katika jina la Yesu Kristo, wapate ushindi wa kishindo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe Mungu wa mbinguni, ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako, kwamba siku hiyo Bwana wa majeshi, wanapoingia kwenye chumba cha mtihani, uwepo wako uwe pamoja nao, nguvu yako iwe pamoja nao, hekima yako iwe pamoja nao, uwasaidie Bwana wa majeshi.
Wangapi wamemwona Bwana jioni hii? Piga makofi na vigelegele. Pende tuwatie moyo, hatujakusanyika bure. Mungu wetu ni mwaminifu. Yote aliyosema na mtumishi wa Mungu, Mungu wetu ataenda kutenda. Lakini nipende kuwashukuru sana wageni wetu kutoka kwa mchungaji Beni. Kazi yenu ni njema.
Ongeza makofi tena ya juu kabisa. Asante sana.
Mimi sikujiandaa kuongea.
Naamini kwa sababu darasa la saba bado tupo na Jumapili tutakaa tutaongea. Najua mchungaji ameshaongea mengi. Kikubwa tumwamini Mungu. Mungu hajawahi kushindwa na hakuna aliyemtegemea Mungu akaaibika. Msiogope wala msifadhaike, kwa maana Mungu yupo pamoja nawe, atawashika mkono, atawainua na atawabariki. Isaya 41 mstari wa 10. Mkaichukua kuona mnatetereka, naomba mwambie Mungu kwamba ulituahidi kwamba tusiogope wala tusifadhaike, kwa kuwa yeye mwenyewe atakuwa pamoja nanyi, anawafahamu na amekuwa pamoja na nyie kuanzia mlipokuwa watoto wadogo, mnajiunga na shule ya awali mpaka sasa mnapoenda kuhitimu shule ya msingi darasa la saba. Hakika hatawaacha. Kwa hiyo amini hilo na simamia